Hii hapa ni Kiswahili TV na sisi kazi yetu kubwa ni kukusogezea zile exclusive zote kabisa za wasanii na watu maarufu kutoka kanda ya kaskazini na Arusha kwa ujumla. And get to know right now tuko na moja kati ya best comedian pia anayewakilisha Arusha, anawakilisha kanda ya kaskazini kwa ujumla, na tumepata chance ya kuja kupiga naye story. Yuko hapa eh? Na tutapiga naye story kama umfahamu, mimi nadhani unamfahamu kama ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii especially TikTok. Of course TikTok ni moja kati ya mtandao ambao sasa hivi unapeleka vijana viral kinoma noma. So kama utakuwa huko ndani, nadhani video zake utakuwa ushakutana nazo. So yuko hapa tunapiga naye story. Mimi sidhani kama kuna kingine naweza nikazungumza, ila kazi yangu kubwa ni kumuuliza. Mimi wananiita Morning himself Mr. Code 133, nyuma ya kamera amesimama Deco B na anahakikisha kila kitu nakipata very clear kabisa kabisa. Huyu hapa, inakuwaje mzee?
Poa, mambo vipi sasa?
Shwari shwari.
Fresh kabisa.
Tukiangalia video zako kwenye mtandao wa TikTok, unapenda kutumia zile sauti au zile ni effect tunaweza nikasema vile ni sauti mara nyingi labda za wanawake hivi.
Unajua kipaji kama kipaji haijalishi. Unajua unapovaa uhusika, unapozungumzia uhusika, natakiwa utembee na uhusika wako. Umeona? Kwa hiyo na kwa kupata tabu sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote ile. Japokuwa watu wananikashfu, wananitukana, hiyo ni kawaida. Ya, kwa jamii yetu ni kawaida. Unajua watu wengi hawajazoea, wamezoea mtu acheze tu apart from kucheza wote uhusika wa kike, mtu awe anacheza tu kiume ile nini, lakini unajua unapocheza na uhusika mtu akakuelewa, na wewe kipaji chako kimebezi, umeona, kwenye uhusika ambao unapenda, uhusika ambao una, kwa sababu niko nafanya uhusika mwingi, lakini ule wa kike zaidi naona ndio watu wanapenda ile nini, umeona eh?